Niliona kwenye kurasa wa Genius alikuwa ameandika hivi: nikiishusha hii nyimbo nani atanilaumu? Kucreate sound huwa sio kitu chepesi jamani, tunaumiza akili. Hii ni mara ya pili biti zangu wanakopi, nikiongea sijui unaonekanaje. Akamtagi Bahati pale akamwambia, kaka, ungehitaji hii sound ungenicheki tu ningekutengenezea kuliko kufanya hivi. Nawapenda sana Kenya cause ni second home, but pia tusifanyiane hivi. So mwisho wa siku ndo Genius Jini akaja akaishusha ngoma ya Bahati ambayo inaitwa Huyu, si ndio?
Yeah.
Na ukiangalia kwake mtu mzima Genius Jini ya kwake inaitwa Juu. Na ukisikiliza Genius ambaye iliwahi kutoka before ya hii, unaona kabisa Bahati kuna venye ambavyo amefanya.
Yeah.
Lakini si tusizungumze, azungumze mwenyewe mtu mzima Genius Jini.
Yeah.
Tunataka tufahamu kwanza, wewe labda na Bahati kuna nini ambacho labda nyinyi inawezekana mko sawa, amekufanyia nini na nini na nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na Bahati?
Yani ni instrument, yani yeye kakopi instrument, kakopi bila ridhaa yangu. So unajua mtu ukifanya jambo kama kitu umekipenda inabidi utoe taarifa, unaona. Lakini sasa yeye hajatoa taarifa, kafanya kwa uamuzi wake, alafu baadaye anaposti Instagram kwamba who's genius.
Yeah.
So kama hanifahamu, sasa kama mtu hanifahamu amewazaje kusema another attacking from Tanzania? Kwa hiyo amejuaje kama mimi ni Mtanzania? Unaona kwamba ni kitu ambacho amekifanya kwa kukusudia kabisa.
Yeah.
Sasa ya siku zote mtu ukifanya kitu kwa kukusudia, ina maana kuna kitu unakitarajia pia. So nadhani alikuwa analitarajia hilo before, au pengine alijua kwa sababu mimi sio mwongeaji sana, sio mtu wa kwenye mitandao tandao, sio mtu wa kikikiki, akajua sitaongea, lakini nimetake action, ndio hivyo.
Ni kwa namna gani imekukata hiyo scenario kwa namna moja ama nyingine kukopiwa biti lako ama instrument?
Hiyo haijanikata kwa sababu almost ma producers wengi na wasanii wengi huwa wanakopi. Kilichonikata ni kwamba kufanya kitu bila ridhaa yangu. Yaani alipaswa tu kunipa taarifa kwamba Genius, hichi kitu nimekipenda ndugu yangu, vipi nipite nacho au unaweza kunitengenezea kitu kama hichi? It's very simple. Lakini sasa yeye ka take action, mwisho wa siku na mimi na take action, ananiambia who is genius. Sasa kama anifahamu, kumbe ni kitu ambacho alikuwa kakusudia. Ndio unajua watu tunaumiza sana kichwa kutengeneza kitu kizuri kikapendwa na watu, afu mtu anakuja kuchukulia kitu kirahisi rahisi, yani da inauma sana yani, unajua kwa kuchukulia labda pengine mimi labda ni kama sijui nani, sijui ni upcoming, sijui ni nani, mimi sijajua, yani kachukulia kwamba ni simple simple tu.
Bana, Genius anaona kama mwamba amemchukulia simple simple tu.
Oh. Yani kama vile upcoming hivi.
Yani yes, kwa sababu amechukua action alafu jamaa anauliza who is Genius Jini, anasema aha, basi ngoja nikuonyeshe.
Eh. Hatari sana. Sasa Genius Jini, hebu tuambie Kenya kuwa wanatuhusisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaona hata Khaligraph aliohusisha wabongo vile vile, si ndio? Wakina Paul, wakina Willy Paul nao pia ni hivyo hivyo. So ni kama vile wanatafuta njia ya kutokea ama ni vipi?
Yeah, sasa sijajua pia inavyoonekana kwamba Bahati ni mtu wa kikikiki sana. Sasa anaona kama vile amefanya sijui kusudi au vipi ili aongelewe, kwa sababu leo ametrendi Tanzania kiukweli, leo ametrendi.
Oh man.
So maybe anataka hivyo mambo yawe hivyo, sababu muziki wake na ni msanii tu anaimba, lakini sio mtu ambaye anaweza akamshtua mtu, unajua. So nadhani muziki wake, kuna wasanii wengine huwa wanatembeaga kwa kelele, bila kelele mambo hayaendi. Unaona, mbona kina Otile Brown wanafanya tu muziki wao fresh, mambo yanaenda. Lakini pia tuliona hivyo kwa Willy Paul, alikuwa anafanya attacking sana na Wasafi. So sometimes nadhani muziki unaenda hivyo kwa upande wao, lakini mimi kiukweli muziki huo sijauzoea.
Bana, ni kama Genius naye anaenda moja kwa moja kwamba majamaa kufanya kwao vizuri ni mpaka watucheki sisi. Kama utaona kwamba amezungumzia pia michongo kwake mtu mzima Willy Paul alivyokuwa, jinsi ambavyo anajiattach na Wasafi, lakini pia kwa upande wa Khaligraph, ukija kwa upande pia wa Willy Paul juzi kati pia naye Khaligraph alivyokuja na dude, na mchongo wake ule wa wasanii wa hip hop akawavaa wasanii wengine, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini pia turudi hapo hapo Genius kwenye hili jambo ambalo linaendelea baada ya wewe kuishusha hii nyimbo ya Bahati Huyu, labda kwa namna moja ama nyingine management yake labda imekucheki kuzungumza na wewe.
Hapana, bado wamenyamaza, ila walipigia distributor wangu wakaongea naye, wakataka namba yangu. Mpaka sasa hivi namba yangu wanayo, lakini hawajanipigia. Nadhani wanajipanga jinsi ya kuniambia.
So wamejipanga vipi katika harakati zile za kuzungumza nao, yani ili mambo yaende sawa?
Ni mazungumzo, kwa sababu wanasema hamnaga mazungumzo yasiokuwa na makubaliano. Tukifikia mwafaka, inshallah anaweza akarudishiwa kazi yake ama asirudishiwe pia.
Bana, wakifikia mwafaka anaweza akarudishiwa kazi yake au asirudishiwe pia.
Yes, kabisa. Yani da noma. Pole sana Genius Jini. Lakini vipi mwanangu, una message gani kwa wale wana ambao wanakuwa wanapendelea sana kukopi hizo beat na instrument?
Mziki wa sasa hivi sio sawa na mziki wa miaka 2000 miaka 20 iliyopita au miaka 10 iliyopita. Sasa hivi bwana, watu wanahatimiliki. Yaani sasa hivi ukikopi wewe, kuna mawili, nyimbo yako ishushwe hata wise, nyimbo yako iwe on air, lakini mapato yako yote yanaingia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wawe makini na hilo, otherwise wakaingia gharama kubwa sana kuliko hata gharama ya nyimbo alotumia. Hata anaweza akawa amerekodia nyimbo 500,000 au milioni, akatozwa hata milioni 100 hata ngapi, so ikawa kesi nyingine kabisa. So watu wawe makini sana na hivyo vitu.
Bana, huyo ni mtu mzima Genius Jini ambaye ni mwimbaji lakini pia ni producer kutokea nchini Tanzania. Yameishusha YouTube video ya kwake mtu mzima Bahati ya ngoma yake ambayo inaitwa Huyu, ambaye moja kwa moja ukiisikiliza unaona kabisa inarudi kwenye ngoma Genius Jini ambayo amemshirikisha mtu mzima Jay Melody, ngoma ambayo inaitwa Juu.
Yeah.
Huo ndo mchongo nafasi ya tatu.